Sasa angalia referral program ya Royal Q. Kwanza, referral program ya Royal Q ni programu ambayo hakuna, narudia tena, hakuna kampuni yoyote duniani ambayo inatoa affiliate income kubwa au ambayo imetengeneza programu ya affiliate marketing nzuri, lucrative, yani yenye kutoa hela nyingi kama ya Royal Q. Ni ya kipekee, very fantastic. Sasa ukiangalia hapo kwa haraka haraka, utakapoamua kufanya affiliate marketing, kuna hizo ranks, kuna hayo madaraja ambayo Royal Q wameyaweka hapo ranks, kutoka rank ya kwanza V1, V2, V3 mpaka rank ya ngapi? Mpaka rank ya 6. Unaona eh? Na hizo ranks, nini kigezo cha kutoka rank ya kwanza kwenda rank ya pili kwenda rank ya 6? Kigezo ni kimoja tu, ni idadi ya watu ambao utakuwa umewafikia. Sasa tuongee idadi ya watu ambao umewainvite, tuongee si idadi ya watu si umewafanyia fanyaje. All in all ni idadi ya watu ambao umewafikia. Sasa idadi ya watu kuna mawili, kuna direct na wale ambao ni indirect. Wote wanakuwa wa kwako na wote wanahesabika kukupeleka wewe kwenye renki inayofuata. Sio direct. Unaona, direct wako na wale ambao ni indirect, wote wanakupeleka wewe kwenye renki inayofuata. Kwa hiyo ukitoka hapa renki ya kwanza kwenda renki ya pili unahitaji kuwa na jumla ya watu 20. Katika 20 hawa direct lazima wawe watatu. Kwa hiyo direct wako wakiwa watatu tu, alafu jumla akawa 20, wewe unakwenda renki ya pili V2. Alafu kutoka V2 kwenda V3 renki ya tatu unahitaji kuwa na watu 100 jumla. Sasa ulikuwa na watu 20, hawa watu 20 hawa kila mmoja akipata watu watano watano, ina maana anakwenda renki ya, wewe unakwenda renki ya ngapi? Unakwenda renki ya tatu. Sasa unaweza kuona watu 20, si ndio? Watu 20. Hawa watu 20 kama kila mmoja akinuia kwenda V2, manake cha kwanza anapaswa kuwa na watu watatu. Unaona? Kwa hiyo kama kila mmoja akipata watu watatu, na maana kutakuwa na watu 60. Then hawa watu ili waweze kwenda rank inayofuata wanatakiwa kufanya ile kazi. Yani it is easy, wala hata, yani it is easy tofauti pengine hata mimi ninavyoongea. Inawezekana mimi ninaongea hapa ikawa too complicated, lakini I'm telling you it is just easy. Watu watano kila mmoja akipata watu 20, kila mmoja akipata watano, wewe unakwenda V ngapi? Unakwenda V3. Watu 100. You hit V3. Unaona? Alafu sasa katika watu 100 wale Royal Q anakuambia watu ambao wanapaswa kuwa wa kwako direct ni watu watano. Sasa ulikuwa nao watatu, wanaongeza wawili, wanakuwa watano. Unaona? Sasa unavyozidi kusonga mbele, unaona hata si kazi kupata watu watano. Sasa kutoka V3 kwenda V4 unahitaji watu 800, no, watu 300 jumla. Sasa ulikuwa na watu 100. Hawa watu 100 hawa kila mmoja akipata watu watatu, wewe unaenda rank ya ngapi? Unaenda rank ya 4, V4. Unaona? So it is simple like that. Na hawa watu 100 ndio watakao kupeleka wewe V4. Yaani kwanza ukifika V3 hata usipofanya utajishangaa tu siku moja utashangaa wewe ni V4. Wow, unajiuliza hivi uko kwaje? No, wale watu wale ndio wamekupeleka wewe V4. Hali kadhalika kwenda V5 na V6, hawa watu ndio watakao kupeleka wewe huko. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu mpaka V3 alafu ukatulia ukashangaa tu siku moja wewe ni V6. Yaani utakuwa unashangaa. Au kama sehemu ya V6 au unaona wewe umefanya kazi, umejua watu wameingia, so umecreate system, yani it is a system ambayo umeitengeneza, unaiacha inajiendesha tu yenyewe, inajiendesha ya. Kwa unashangaa tu siku moja wewe ni V6. Sasa ukifanya marketing, unaona, ukifanya marketing ya Royal Q, Royal Q sasa wameweka hizo pesa ambazo utazipata, unaona, money ambayo utatengeneza kutokana na marketing ambayo utaifanya, unaona. Sasa ndio hiyo referral, si ndio? Direct person anayeingia ukiwa V1, wewe unapata dola 30 sawa na shilingi 72,000, unaona, eh? Direct. Then ukiwa V2, direct person ameanza business direct referral, Unapata dola 40 sawa na shilingi 92,000. Then ukiwa V3 ukapata direct person ameingia kwenye business, wewe unatengeneza dola 50 sawa na shilingi 117,000. You see that amount, a lot of money. Mimi katika rank yangu sasa hivi mtu akiingia na kula dola 50. Hi, my friend. Hey, a lot of money. Mzee wangu hapo ukipiga hiyo dola 50, si unakula miezi miwili hapo chuoni, ukipeleka kwa kantini ukaacha hiyo dola 50 pale, si unakula miezi miwili mzee, asubuhi, mchana na jioni. It's a lot of money. Unaona? Lakini ukifika V4 unapata dola 60, 130,000 na kitu huko. Na ukifika V5 unapata dola 65 na V6 unapata dola 70. Sasa that is one. Hiyo inatokana na kazi yako wewe. Sasa je, wale ambao umewashirikisha na wale uliowashirikisha wakashirikishwa na kushirikishwa, je, wao wakifanya, wewe unapata kiasi gani cha pesa? Utakupa payment, utakupa payment na hakuna mwisho, sio mpaka kizazi, sio mpaka level ya sita, sio mpaka level ya ngapi, hakuna cha level. Sisi huku nakula hela mpaka unachanganyikiwa, you eat the money. Sasa angalia wewe ukifika V2 una watu 20, unaona. Sasa wale watu 20 wale wakifanya kazi, wakifanya referral, watapata dola 30 30, lakini wewe hapa V2 unapata dola 10, 23,000 kutokana na kazi yao. You eat 23,000. Eh? Ameingia mtu huko hata hujui nani kamuingiza mzee, dola 10 zinaingia, you eat the money. Na ukifika V3 unapata dola 20, ukifika V4 unapata dola 30, ukifika V5 unapata dola 35 na V6 unapata dola 40. This is not your money. Unaona, this is not your money. This is Royal Q inakupatia kutokana na maamuzi ambayo leo utayafanya au utayafanya sijui kesho. So hayo maamuzi ambayo utayafanya leo yataendelea kukulipa. Unaona, kadiri timu yako inavyoongezeka. Unaona, sasa ukifika V6, yani una watu 1,500 na watu elfu ngapi sijui huko, they do business, wewe unaingiza dola 40. A lot of money. That's Royal Q. Lakini ukiacha hiyo sasa, kuna kipato kingine sasa. Hiki kipato kingine ndio kikubwa ambacho yani mimi I'm dying for and everybody in Royal Q is dying for. Achana hivi vipato ambavyo nimekuelezea hapa ambacho ni direct and indirect. Achana navyo. Kuna hela nyingine ambayo Royal Q wanakupatia na hiyo sasa ndio utajiri ulipolala. Wacha nikuonyeshe kwenye hiyo picha nyingine hapo na.